Habari mpendwa wangu. Sasa leo nimewiwa sana kuzungumza kuhusu mtu wa nne. Kwa kawaida tunafahamu kwamba mtu ni watatu. Yaani mtu wa kwanza mwili, nafsi na roho. Huyo ndio mtu. Mtu mwili, mtu nafsi, mtu roho. Mwili ndio ilikasha tulilokuwa nalo ambalo litakufa. Nafsi ndio akili yako, utashi wako, mawazo yako, maamuzi yako. Hiyo ndio nafsi yako. Roho ni uhai wako. Unanielewa eh? Huyo ndio mtu. Lakini kuna mtu wa nne. Sasa nataka nikufundishe hiki kitu kwa muhimu sana mpendwa wangu, na kuomba unisikilize. Mtu wa nne ni ile roho inayoyaongoza maisha yako. Ni ile roho inayokuongoza wewe kwa huko unakokuendea. Tunafahamu mtu, sisi mwili, nafsi na roho, tunaongozwa na spirituality na mambo ya rohoni. Ile roho inayokuongoza wewe, inayoongoza maisha yako, inayoyatawala maisha yako, ile unayoiamini wewe, unayo subscribe to, huyo ndio mtu wako wa nne. Shadrach, Meshach na Abednego walivyotupwa kwenye moto, wao walivyokuwa kule kwenye moto hawakuonekana kushtuka kwamba kuna mtu mwingine ameongezeka katikati yao. Walionekana kuzungumza naye. Naomba nikupe hiyo siri hapo. Umenisikia mpendo wangu? Hawakuonekana kwamba na wenyewe waliokuwa wanashangaa ni wale wa nje waliokuwa wanawatizama wanasema, ah, mbona kama tumewatupa watatu afu tunamuona mtu wa nne ndani. Ndio waliokuwa wakishtuka. Lakini wao Shadrach, Meshach na Abednego walipokuwa kule kwenye shimo, alipokuja mtu wao wa nne, walionekana kuzungumza nao kawaida. Maana yake ni nini? Huyu mtu wa nne walikuwa naye tangu mwanzo. Ndio waliokuwa wakimuomba, ndio waliokuwa wakimuamini, ndio waliokuwa wakitembea naye, ndio sababu watu waliwakasirikia wakaamua kuwatupa kule kwenye moto. Unanielewa? Kwa wao wamekuwa wakizungumza na mtu wao wa nne all along. Hawakuanzia kule kwenye moto. Kule kwenye moto alionekana tu kwa ajili ya wale wengine kuona kwamba hawa wako protected, wanalindwa na huyu. Lakini walikuwa naye tangu mwanzo na walikuwa tayari kufa kwa ajili yake. Na ndio maana badala ya yeye huyu mtu wao wa nne kuwaacha wafe, akaonekana kwa watu wengine, lakini akawalinda. Sasa wale askari au wale watu waliowatupa wakina Danieli kwenye moto, wao walivyotupwa kwenye moto, ule moto uliwakula pale pale, yani ulianza kuwaunguza. In fact ni kama uliwafuata huko juu kwenda kuwachukua ili uwaunguze. Kwa nini? Hawa nao wana mtu wao wa nne, lakini mtu wao wa nne hakuwalinda wakati wa shida, hakuwalinda wakati walipoingia kwenye moto. Unanielewa? Ninachotaka ujifunze ni nini? Kwanza, mtu wa nne hauanzi naye ukiwa kwenye shida. Mtu wa nne unaye siku zote maisha yako yote. Unapopita mahali pagumu, unapopita mahali pepesi, siku zote maisha yako you subscribe to your fourth person. Una subscribe kwa mtu wako wa nne. Unanielewa? Unaye siku zote. Naomba ulifahamu hilo. Kwa hiyo unaenda naye. Unapofika mahali pagumu anakubeba, anakupitisha. Unapofika mahali pepesi anakuachia. Wakati mwingine kuna watu wanaona, wakati mwingine watu hawaoni, lakini wewe unajua pale sikuvuka mwenyewe, pale nimevushwa, kanivusha mtu wa nne, sikuvuka mimi. Yaani katika jambo lile sikuwa mimi peke yangu, nimevushwa. Unanielewa? Huyo ndio mtu wako wa nne, unaye siku zote, unatembea naye. Sasa mtu wako wa nne, kuna ambaye atakutetea, atakulinda wakati unapoingia kwenye matatizo. Lakini kuna ambaye anakuongoza kukupeleka kwenye shimo. Kwa wale wanaomtumikia shetani, kwa wale wanaotumikia sijui nguvu za giza, naomba niseme tu wazi, wale ndio kama sasa wale askari wa kina Shadraki. Yaani anakuongoza, anakupoteza hivi, unajitizama. Unafika kwenye shimo saa ile unadumbukia, anakuacha, hayuko kukusaidia, halafu unateketea, anakuwa anakucheka. Angalia, wakati Danieli alivyotupwa kwenye shimo la simba, simba hawakumkula. Kwa nini? Mtu wake wa nne alimprotect. Umenielewa? Hakuonekana, hawakumuona, hawakuona kule kuna mtu mwingine aliyeongezeka. Hapana.
Lakini yule mtu wake wa nne alimprotect. Wale wanafunzi wa Yesu walivyokuwa kule baharini, bahari ikachafuka, Yesu alikuwa nao, alikuwa kalala. Umeelewa? Walivyoenda kumwamsha, alikuja akaituliza mawimbi. Kumbuka hata story ya Esther na mfalme Ahasuero, sijui anaitwa Ahasuero, halafu na yule Hamana. Umeelewa? Aliyekuwa mtu wa nne aliyekuwa akimuongoza Haman alimpoteza. Alimpoteza, akamsababishia Haman akapoteza cheo chake, akapoteza nafasi yake, akapoteza na familia yake yote. Lakini mtu wa nne aliyekuwa akimuongoza Mordekai pamoja na Esther aliwa protect. Amewalinda all the way mpaka mwisho. Sasa wewe, nachotaka leo ujifunze ni kwamba mtu wako wa nne unatakiwa kusubscribe kwake sasa, wakati hauna chochote. Yani usisubiri saa ile unapotupwa kwenye moto ndio uanze kusema mtu wa nne. Usisubiri wakati ule unapoingia kwenye tatizo au unapopata tatizo ndio uanze sasa kumuita mtu wa nne aje akuonekanie. Hapana. Yeye yule sio kama ana jump into your problem. Anakuwa yupo, anafanya tu mwenyewe. Unanielewa? Kwa hiyo anza leo. Sasa hivi ndio uchague unataka roho gani yaongoze maisha yako. Nenda nayo hiyo. Na kitu kingine ambacho Wakristo wengi tunakosea, tunadhani ili maisha yako yaongozwe na Kristo au na Yesu lazima uwe perfect. Hapana. Hivyo hivyo ulivyo, wewe nenda hivyo hivyo, yeye ndo atakayeongoza. Yesu ndo anakuongoza. Yeye ndo atakaye kuongoza kwenye njia sahihi. Wewe jibebe hivyo hivyo. Sijui una tabia za ajabu ajabu, una ulevi, mwizi, una addiction zako, una chochote. Jibebe hivyo hivyo. Mwambie Bwana Yesu, ninataka wewe ndio uwe mtu wangu wa nne. Ninaomba ni subscribe kwako. Unaanza kumjifunza, unaanza kujifunza neno. Kwa amua. Maamuzi yako ni muhimu sana. Mungu ametupa utashi wa kuamua. Amua kwamba unataka kusubscribe kwa Yesu ambaye ndio mtu wa nne aliyeonekana kwa kina Danieli, kwa kina Shadraki, kote huko, hata kwa wanafunzi wa Yesu. Yule ambaye anaiongoza nafsi yako, yule mtu wako wa nne ana mamlaka juu yako, anaweza kumzuia hata Yesu anapotaka kuja kukuokoa au kukutoa hapo kwenye tatizo lako. Kwa chagua ni nani unayetaka kumtumikia. Mtumikie kwa uaminifu. Litakapokukuta la kukukuta, huyo unayemtumikia ndio atakayeamua utokeje hapo ulipo, utoke salama au uangamie. Unayemtumikia huyo ndio mtu wako wa nne. Unanielewa? Hakurupuki tu. Na mtu wa nne ana mamlaka yote juu yako ya kufanya chochote na kuzuia hata msaada usikupate. Kumbuka, mtu wako wa nne akiwa ni shetani atakuacha, anakuongoza kwenye shida afu anakuacha uangamie. Mtu wako wa nne akiwa ni Mungu aliye hai, anakulinda, anakuongoza njia sahihi. Anayekuongoza ndio mtu wako wa nne. Ile inayoongoza nafsi yako, roho inayoongoza maisha yako, ndio mtu wako wa nne. Nikasema ni share na hilo leo na kupenda sana, na Mungu akubariki.